Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, tutatoa runinga mbili ili iwasaidie kurahisisha shughuli za usimamizi na uendeshaji wa shughuli zenu za mahakama kimtandao. Lakini vile vile tutatoa na kipakatalishi, yani laptop moja, ili kuweza kujiunga.
Hivi ndivyo Mahakama Kuu Kanda ya Tabora inavyohitimisha siku 7 za maadhimisho ya wiki ya sheria na kuanza kwa mwaka mpya wa shughuli za kimahakama, ambapo katika kipindi hiki wananchi wamepata huduma mbalimbali za ushauri wa masuala ya sheria na kujifunza mambo kadha wa kadha juu ya mfumo mzima wa uendeshaji wa mahakama nchini, kama anavyoeleza Angel Harrison, mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Kazima.
Wiki ya sheria kwa sisi wanafunzi imetusaidia sana, tumeweza kujua mambo mengi kuhusu sheria, tumejifunza vingi mahali hapa, tumekuja tumeambiwa mambo mengi kuhusu mahakama, jinsi gani mahakama inavyotanuka zaidi na kusogea zaidi kwa kuweza kuwafikia wananchi hadi mahali walipo. Wiki hii ya sheria imeweza kutusaidia kwamba tumetambua kwamba mahakama inatanuka zaidi, kwa maana tunaona saizi kuna hiki kitu kinaitwa mahakama mtandao, kwamba mwananchi anaweza akaa yuko ndani mwake amekaa, lakini ana kesi yake fulani ambayo anahitaji kuifikisha mahali husika kupitia simu yake ya mkononi, anaweza akaiainisha hiyo kesi yake na ikafika mahali husika. Kwa hiyo hapo inasaidia sana kwa wananchi kupata haki zao, kuweza kujua zaidi sheria inavyofanyika ndani ya nchi yetu, na ukilinganisha kabisa kwamba tunaishi katika nchi inayofuata demokrasia. Kwa hiyo tunazidi kuona kwamba demokrasia inatufuata mahali popote tulipo kutokana na hizi sheria ambapo tunapewa elimu kila siku, tunapewa elimu. Elimu hii inatusaidia sisi wananchi pamoja na sisi wanafunzi pia kutambua haki zetu.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Katika kutekeleza kikamilifu mabadiliko haya, Jaji Mfawidhi Kanda ya Tabora Mheshimiwa Amur Hamis anatoa wito kwa watendaji wa mahakama kubadili tabia na mienendo katika utoaji haki na uendeshaji wa mashauri.
Aidha, mahakama mtandao ni zaidi ya matumizi ya tehama au mifumo ya kielektroniki kwa kuwa inahusisha mageuzi ya kiutendaji na ni nyenzo wezeshi katika kuboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa umma. Kwa kutambua hilo, nitoe wito kwa watumishi wenzangu wa mahakama kufahamu kuwa safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao inabadilisha mfumo mzima wa utekelezaji wa majukumu yetu, na hivyo basi ni vema tubadili tabia na mienendo yetu katika utoaji haki na uendeshaji wa mashauri.
Mgeni rasmi katika ufungaji wa wiki ya sheria, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anakiri kuwa kuanza kwa huduma ya mahakama mtandao kumeleta mapinduzi makubwa ndani ya mahakama katika kuwahudumia wananchi.
Teknolojia hii imeleta mabadiliko makubwa katika maeneo ya takwimu, uchambuzi, lakini vile vile akili bandia, artificial intelligence, mtandao wa mambo yani Internet of Things, kujifunza mashine, machine learning, robot, matumizi ya mahesabu na teknolojia ya kukusanya taarifa salama. Sambamba na zana hizi, Tanzania imeendelea kutekeleza sera na mipango yake ili kuwezesha nchi kutimiza malengo yake yaliyoidhinishwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025, ambapo pamoja na mambo mengine ni matarajio ya serikali kuona Watanzania wanakuwa na maisha bora, uwepo wa mazingira ya amani, usalama na umoja, utawala bora, utawala wa sheria na uwepo wa jamii iliyoelimika na inayojifunza, na kujenga uchumi wa viwanda na muhimili shindani katika uzalishaji bidhaa na biashara. Ninatambua kuwa mahakama haiwezi kubaki nyuma, kwani imefanikiwa kufanya maboresho ya namna ya utoaji wa huduma za haki ili kutekeleza dhana za zama za mapinduzi ya nne ya viwanda.
Lakini mahakama mtandao hasa inajengwa na mifumo ipi?
Ni pamoja na mfumo wa kielektroniki wa kupokea na kuratibu mashauri, Yani JSDS2, ambao unatuwezesha kusajili mashauri kwa masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Mbali na mfumo huo, mahakama imeanza kutumia mfumo wa JMAP ambao unaonyesha taarifa mbalimbali za miundombinu ya mahakama iliyotapakaa nchi nzima. Zaidi ya hivyo, kuna mfumo wa e-wakili ambao zamani ulikuwa ukifahamika kama TAMS. Huu ni mfumo wa kidijitali unaowezesha watu wenye sifa kuomba kusajiliwa kama mawakili wa kujitegemea na wakifikia vigezo husika kusajiliwa rasmi kama mawakili. Mahakama ya Tanzania pia inao mfumo wa kielektroniki wa kuhifadhi nyaraka mbalimbali ikiwemo maamuzi, sheria, kanuni, vitabu mtandao na makala unaofahamika kama maktaba mtandao, yani e-library.
Wiki ya sheria imekuwa msaada na darasa kwa Ramadhani Kazwika kama anavyoeleza.
Kwanza naipokea kwa shangwe sana na kwa furaha kubwa, kwa sababu yapo mengi ambayo sisi hasa sisi raia tulikuwa hatuyajui kwamba yanaendeshwaje, yanakuwaje, tulikuwa hatujui kabisa. Lakini kwa sasa hivi wamefafanua, unachukua hata kama vipengele viwili vitatu ambavyo umevielewa, basi inakuwa ni sababu kubwa sana ya kuishukuru hii siku ya leo. Kama ndivyo ilivyo, serikali imesaidia sana pale, kwa sababu zamani palikuwa na usumbufu, mtu unakaa kama hapa lakini unaajibika uende mahakamani. Lakini kumbe sasa hivi kunakuwa na miundo ambazo tayari zinatusaidia hata kama yule muhusika mwandishi wa habari kutoka mahala kupeleka mahakamani inakuwa ni tatizo, lakini sasa hivi itakuwa ni safi, kwa sababu hata ukiwa nyumbani unashughulika tu kazi unatenda kama kawaida.
Hivi karibuni Watanzania wameshuhudia mauaji ambayo kwa sehemu kubwa inatajwa kuwa wauaji kujichukulia sheria mkononi. Nini maoni ya wananchi hawa kuhusiana na hali hii?
Kwa upande huo wa mauaji, kwa kweli ni jambo linalosikitisha sana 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 na linalofanya wananchi waishi pasipo na amani. Kwa kweli mimi ningependa sana kuishauri serikali yetu ya Tanzania kwamba izidi kuimarisha ulinzi sehemu mbalimbali. Kwa sababu gani? Ulinzi unapokosekana, raia hawawezi wakakaa kwa usalama. Inafika hatua kwamba ukiangalia hivi vifo vingi vinavyotokea ni kutokana na imani za kishirikina. Inamaanisha kwamba jamii yetu imekosa elimu. Ndio maana watu bado wanaamini kwamba ili uweze kuwa tajiri, uweze kuwa na mali, inatakiwa ukamue mtu fulani. Baada ya kufikiri kwamba wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii ili wapate kuinua uchumi wao, familia zao na kuwalea watoto wao vizuri. Kwa hiyo inatakiwa, naiomba serikali yangu itoe zaidi elimu kwa jamii yetu, iwaelimishe waelewe kwamba wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii na wala sio kuengage katika mambo hayo ya kuharibu amani ya wanajamii wenzao, kwa sababu mtu atashindwa kufanya shughuli za kimaendeleo. Inafika saa 12 anaingia ndani analala, kwa sababu anajua ikifika saa 1 nikichelewa, nikipita pale sehemu fulani nitakutana na vibaka wataninyang'anya mali yangu yote. Kwa hiyo inapelekea hata uchumi pia utashuka kwa sababu ya vitendo hivi vya uhalifu. Lakini pia yawezekana ikawa ni changamoto ya ajira pia kwa vijana, ikapelekea kwamba watu wanaamua kuengage katika mambo ya uhalifu. Kwa hiyo naomba serikali yangu iangalie hilo pia.
Na mwisho, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anatoa wito kwa wadau wengine kuendelea kushirikiana kwa ukaribu na mahakama, ambapo kabla ya kuhitimisha anakabidhi runinga pamoja na kipakatanishi kwa ajili ya kuboresha huduma za mahakama mtandao kwa kanda ya Tabora.
Nitoe wito kwa wadau hawa wa mahakama kujipanga kwenda sambamba na kasi ya mabadiliko ambayo mahakama ya Tanzania imeendelea kufanya ili miundombinu ya kisasa ya mahakama isikwamishwe na kasi ndogo ya wadau wake. Ni imani yangu kuwa wadau hawa sasa wataendelea kutoa ushirikiano wa hali na mali kwa maafisa na watumishi wengine wa mahakama ili mipango ya mahakama ifanikiwe kama inavyokusudiwa. Kwa kuanza, sisi kama mkoa, ofisi yangu itatoa, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, tutatoa runinga 2 ili iwasaidie kurahisisha shughuli za usimamizi na uendeshaji wa shughuli zenu za mahakama kimtandao. Lakini vile vile tutatoa na kipakatalishi, yani laptop moja, ili kuweza kujiunga.
Mtendaji ni Lugola, shida nasikiliza.
Kazi yake utawala ndio aliyojifunza. Sijamuona kulala kazi zake akianza. Hongera Bwana Lugola, wote tunakupongeza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.